Mbunge wa Magomeni Mwanahamisi Saidi ameuliza swali kuwa kama serikali ina mkakati gani wa kuhamasisha timu ya taifa kufanya vizuri katika mashindano ya Afcon mwaka 2027 kama inavyofanyika kwa vilabu vya Simba na Yanga katika mashindano ya kimataifa. Naye naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamis Mwinjuma akijibu swali hilo kwa niaba ya waziri wa utamaduni, sanaa na michezo amesema kuwa nchi za Tanzania, Kenya na Uganda zitashirikiana katika kuandaa mashindano hayo yatakayofanyika katika nchi hizo tatu. Naibu waziri amesema kuwa serikali imepanga kujenga viwanja katika majiji ya Dodoma na Arusha, pia ukarabati wa viwanja vya Mkapa na Uhuru, pamoja na kuwarudisha wachezaji wote wenye asili ya Kitanzania kutoka pande zote za dunia ili kucheza timu ya taifa, pia kuhakikisha timu ya taifa inacheza michezo ya kirafiki na mataifa mbalimbali duniani.
Serikali imeweka mikakati mbalimbali ikiwemo ujenzi wa viwanja vya mpira katika majiji ya Dodoma na Arusha, ukarabati wa viwanja vya Benjamin Mkapa na Uhuru, kuwatafuta na kuwaleta nchini wachezaji wenye asili ya Tanzania wanaoishi na kucheza nje ya nchi ili kuchezea timu ya taifa, kuhakikisha timu ya taifa inashiriki mechi za kirafiki na mataifa mbalimbali na kufanya kambi katika mazingira mazuri ili kuwa na maandalizi bora. Mheshimiwa Spika, mikakati mingine ni kuwashirikisha wadau mbalimbali wa michezo kuchangia timu za taifa kwa lengo la kuhakikisha upatikanaji wa rasilimali fedha za kugharimia timu za taifa zinazoshiriki mashindano ya kimataifa, kuwa mwenyeji wa mashindano ya CHAN mwaka 2024 ambayo ni maandalizi ya timu ya taifa kuelekea AFCON 2027, kuajiri kocha na benchi la ufundi lenye sifa na uzoefu katika mpira wa miguu duniani na kuhudumia timu zote za taifa zinazoshiriki mashindano ya kimataifa.
Nao baadhi ya wadau wa soka kutoka katika jiji la Mwanza na ndani ya chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino, baadhi ya wanafunzi hao wameelezea mitazamo yao juu ya kauli na majibu ya naibu waziri kwa manufaa ya taifa letu kuhusiana na maendeleo ya soka nchini. Ndugu Bakari Hassan ameelezea mtazamo wake juu ya kauli hii ya naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo ndugu Hamisi Mwinjuma juu ya kukuza vipaji kwa upande wa vijana.
Unajua nchi nyingi sana ambazo zimeendelea kisoka au zimefanikiwa katika nyanja ya soka waga wanawekeza kwenye vijana. Tunaamini kijana akiwa na umri wa miaka 15, 10, 8 pale mpaka kwenye miaka 18 mpaka 17, ule ndo muda ambao kijana ana uwezo akauelewa mpira na ukamwelekeza vitu vingi sana kuhusu mpira na yeye akavielewa. Mfano tunaweza tukatolea nchi za Afrika ambazo zimeendelea. Unazungumzia nchi kama Morocco, kuna wachezaji takriban 12 mpaka 15 ambao wanaitumikia timu ya taifa ya Morocco, walikuja Tanzania kucheza AFCON ya 2015 chini ya miaka 17. Tunazungumzia nchi kama Senegal, wakina Sarr, wakina nani, wale wote walikuwepo miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanashiriki AFCON ya Tanzania. Tanzania tumekuwa na bahati nzuri sana ya kuwa na wachezaji chini ya miaka 17, 15, ila shida ni nani ambaye anakuja sasa kuwachukua kuanzia kwenye miaka 15 na kuendelea. Shida ndio ilikuwa hapo. Kama serikali imeona umuhimu wa kukuza vipaji, basi itakuwa ni hatua nyingine kubwa ambayo tumepiga kwenye soka. Kwa hiyo kwenye mpira vijana wana nafasi yao. Kwa hiyo kama nchi tumeona uhitaji wa vijana, basi isiwe tu ni project ya kwenye mdomo, wameenda wamekaa tu wameyazungumzia alafu then wakayapotezea. Kwenye soka vijana wana nafasi kubwa sana, hasa ambao wenye miaka 15 mpaka 8 mpaka miaka 5 pale 7 ngapi, wanakuwa na akili inayoweza kucapture mambo mengi sana.
Naye ndugu Julius Mpwage amezungumzia mtazamo wake juu ya maendeleo ya soka nchini, lakini pia namna ambavyo taifa linaenda kunufaika na uwepo wa michuano hiyo inayotarajiwa kupigwa mwaka 2027.
Ukirejea taarifa ambayo ametoka kuizungumza naibu waziri mwenye dhamana hii katika michezo, Hamisi Mwinjuma, inaonyesha kwamba taifa limejipanga kwamba linatuletea mwalimu ambaye atakuja kuwa project ya kina Dickson Job wengine, kina Baka wengine ambao watakuja kuisaidia taifa katika AFCON mwaka 2027. Nikitazama majirani zetu katika dabi ya pale majirani dabi Kenya, wamekuwa wakifanya vizuri kwenye masuala mazima ya soka kwa hivi sasa. Kwa hiyo ninachokiona kwao na kuelekea AFCON hii ni kwamba AFCON hii itakwenda kukua kiuchumi wa sasa kwa taifa kama taifa, lakini pia kwa mmoja mmoja itakwenda kuongeza kipato ambacho kitampelekea yeye kuweza kufanya vizuri katika shughuli zake nyingine. Kwa hiyo ukitazama kwenye engo ya kitaifa sasa tutafaidika vipi na hii AFCON? Hii imeanza kuonekana tangia hii leo. Tumeona uwanja wa Arusha pale ambao unajengwa, tumeona ukarabati ambao unafanywa pale taifa. Kwa hiyo yote hii tu ni ishara kwamba taifa linazidi kupiga hatua.
Na taifa linazidi kukua kwenye michezo. Kwa hiyo kama inawezekana yote haya, basi na uzalishaji kwa vijana, naamini viongozi ambao tuko nao kwenye tasnia hii ya michezo ni viongozi bora, wenye weledi, wanatambua nini ambacho taifa tunahitaji kwenye upande wa michezo. Kwa hiyo naamini vijana watakwenda kupatikana na watakuja kufanya vizuri kwenye hii AFCON.
Mwanahamisi Saidi akiongeza swali la nyongeza ameuliza haya kwa naibu waziri juu ya usimamizi wa timu za taifa.
Ili mashindano haya kufana, lazima nchi yetu iwe na timu itakayoshiriki. Je, serikali ina maandalizi gani ya kuisimamia timu yetu ya taifa? Suala la pili, ni juhudi gani zozote zilizoshirikishwa ili kuwashirikisha wasanii kupata ushereheshaji?
Mheshimiwa Spika, kwanza serikali inafahamu ulazima na umuhimu wa kuwahamasisha Watanzania ili kuwa na mashindano ya AFCON yatakayofanya, na hakuna hamasa kubwa kama kuwa na timu bora ambayo inakwenda kushiriki mashindano haya, sio kama washiriki bali washindani. Kwa hivyo kwa kufahamu hilo, serikali kwa sasa inaandaa mkakati maalum kwa ajili ya kutengeneza timu yetu, sio tu kwa ajili ya mashindano ya AFCON 2027, lakini kwa mashindano yote mengine yatakayofuata ambayo Tanzania itakuwa inashiriki. Swali lake la pili, kwa sasa tunachofanya ni kuandaa mpango maalum wa kuwashindanisha wasanii kutengeneza nyimbo maalum kwa ajili ya AFCON, na msanii atakayeshinda wimbo wake utakuwa wimbo maalum kwa AFCON. Huu ni mpango wa kwanza, lakini kuna maeneo mengi ambayo tunataka kuwashirikisha wasanii kwa ajili ya kufanya AFCON 2027 kufana.
Naam, kufikia hapo sina la ziada. Mimi ni Uswege Mwaka, SAUT Digital.